Bata verified.
Bata
Wazee wauza bata ambayo limekuwa verified.
Eh,
kama kawaida tupo tayari kuwauzia
Karibuni sana.
Asante sana.
bata.
Na mambo ya msingi sana. Nilikuwa naangalia zile video ambazo ulinitumia nikasema ya, mimi nisipoenda mwaka huu
Sure.
eh,
hasa Disemba, nisipoenda South Africa pale, I say nilitaka kusema kitu lakini naomba nitakizungumza baadaye.
eh. Unajua kwenye hii issue ya bata bana, mwenyekiti akisikia hiyo bata, vile vinyweleo vile vinasimama.
Mimi napenda binafsi, mimi napenda bata.
Goosebump.
Yaani napenda bata vibaya sana.
Hamna mtu asiyependa bata yani, kwa
Yaani
Yeah, of course ni kweli.
sababu refreshment ni muhimu yani, kazi unafanya kubwa sana, kwa at least lazima upe mwili pole.
Yeah. Eh.
kuna watu wengine hawapendi. Kuna watu wengine
Kuna mtu kule pendi starehe.
Hamna.
wapo.
Sio kweli.
Mnamuona yule pale kijana yule. Yaani yule ni kazi tu, wewe ni
Bado hajapata
Ah.
kazi tu.
ile bata yenyewe.
Huyo.
Wewe bado hujapata bata zuri.
Eh.
Sawa bana, karibuni sana jamani. Tuanze kwa kujitambulisha ili yule Mtanzania ambaye anatazama kwa mara ya kwanza aweze kufahamu, au mtu ambaye yupo nje ya Tanzania aweze kufahamu, kwa sababu ni global.
Mm.
So
Yeah, sure.
Yes, global.
tupo worldwide.
Yeah. World, yeah.
Karibuni sana.
Okay, kwa majina mimi naitwa Gaudens Leo Lekule, ni mkurugenzi mtendaji wa FlyToday Travel Company Limited.
Ndio.
Ni kampuni inayojihusisha na ukataji wa tiketi za ndege za ndani na nje ya nchi,
Mm.
pamoja kuwauzia wananchi bata. Yaani sisi bata ndio mahala pake, wauza bata mjini.
Bata. Mambo ya msingi sana.
Yeah, sure.
Unapozungumzia kwanza karibu jitambulishe pia.
Asante. Mimi ninaitwa Brenda Mwambapa. Mimi ni travel consultant kwenye kampuni ya FlyToday Travel Company Limited.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nikija nikataka uniconsult kuhusiana na safari, labda sielewi ni safari inaenda wapi, utanielekeza kwamba sasa wewe kwa unavyoonekana na huu urefu kwa China itakusumbua kwa sababu ufupi mwingi, au unasemaje?
Hapana, China warefu.
Sawa, karibu sana. Unapozungumzia kuuza bata, inawezekana kuna mtu akuelewi.
Unauza bata.
Karibu sana, tufafanulie.
Eh.
Yeah, okay. Bata, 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 bata kwa kifupi tumezoea ni neno ambalo liko general.
Kuuza bata kivipi?
Yes.
Yes.
Hata mtu akisema anaenda kula bata, sio kama anaenda kweli kula bata.
Eh.
Mtu shangaa kwenye bata anakula kuku, anakula mbuzi,
Yes.
Ni kweli.
lakini ni neno general kwamba tunauza bata.
Ndio.
Bata ni enjoyment, ni refreshment, kwamba ukifanya kazi inabidi upe mwili pole, kwa sababu maisha ni haya haya, hamnaga maisha mengine.
Ni simu.
Tunasema life is this this, maisha ndo haya haya, hamnaga maisha mengine. Kwa hiyo sisi kawaida yetu ni kwamba watu baada ya kufanya kazi unajireward mwenyewe bwana, okay, naomba niende sehemu fulani nika refresh.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunauza bata lote general.
Nika refresh kidogo.
Yeah, na ilikuwa watu walikuwa wanapata sana wakati mgumu kwenye swala la especially watu wakitaka kwenda kupata bata nje ya nchi, kwamba mtu anakuwa anahisi labda mpaka awe na mamilioni ya pesa ndio
Mm.
Milioni.
aende labda Dubai, aende South Africa, aende sijui Cape Town kwenda kula bata. Kwamba sisi tuna uwezo wa kukuandalia kitu kizuri kwa gharama nafuu, kana kwamba kitulipa sisi, yani wewe kuanzia unafika unapokelewa, kila kitu, bata lote mwanzo mwisho unasimamiwa.
Gharama nafuu sana. Kinasimamiwa.
Nasimamia
Na tuna kingine pia affordability, kwa sababu kuna watu wanapenda sana kwenda kula bata, lakini unakuta akiwaza labda bata ili jumla labda milioni 3 au na laki 6 mfano.
Yes.
Kwa hiyo sisi tuna option ya mtu analipa kidogo kidogo kama mchezo, sio kama ni mchezo, mtu analipa kidogo kidogo kana kwamba ile hela inakupa haimuumi kwanza.
Kidogo kidogo.
Kila mwezi bwana, mimi nina target kwenda kula bata Dubai Disemba.
Kipokea mshahara nakata kiasi fulani na
Yani anakata naye Disemba labda Dubai.
Yes.
Sasa Dubai ukicheki bata la Disemba linagharimu kama milioni 3 na laki 6.
Mm.
Kwa Mtanzania kawaida kuipata yote kwa wakati mmoja, na ukisema uidundulize mwenyewe pembeni, si unajua imefika tu mwezi wa 6 unashangaa kuna
Ni changamoto.
Kuna
milioni 1,800,000, unasikia kuna mjomba kameza shoka, unajikuta umeona, unashangaa,
Mm. Eh, au sijui kaka mkubwa anataka kuoa.
kijijini mnaitwa na wana bad timing wale.
sure.
Acha kabisa utasikia.
Se.
Alafu hela ikiwepo kwenye akaunti kibinadamu of course lazima unafanya, lazima utasoti.
Eh.
Kwa hiyo tunaweka option ya mtu analipa kidogo kidogo.
Ni kweli.
Kwanza anakuwa imume, akishalipa anasahau.
Ndio.
Kwa hiyo tumeweka option hizo ambazo zinafanya mtu yote mwenye nia, yani wewe ukiwa tu na nia, sisi tunakuwezesha.
Okay.
Nawezeshwa.
Yeah, sure.
Sawa. Dada, last time hakuzungumza sana. Nataka leo uzungumze. Nataka kitu kimoja.
Yes.
Hapa unatazama na aina tofauti tofauti ya watu.
Ndio.
Nataka wa consult na wenyewe watamani kusafiri na watamani kwenda kula bata kupitia FlyToday Company Limited. Karibu sana.
Asante. Kwenye hiyo swala la bata hapo limelenga watu wa rika zote, kuanzia watoto, vijana mpaka wazee.
Mm. Ndiyo.
Hasa tukisema watoto, kifamilia.
Ndiyo.
Tunaandaa pia za familia, baba, mama na watoto. Pia wanaweza wakaenda Dubai. Kuna kwenye package wanakuwa included hapo, kwa sababu Dubai sio kwamba ni vitu tu vya watu wazima ndio vya kuangalia, no, watoto pia wana enjoy, wanajifunza.
Mm. Mm.
Unajua ile likizo wametoka shuleni na wenyewe wanaenda kurefresh mind.
Mm. Yes.
Lakini pia sio tu Dubai, wanaweza hata wakaenda humu humu ndani ya nchi. Mfano wakaenda Mikumi, wakaenda Serengeti, wakaenda Zanzibar, huko watajifunza mambo ya historia, historia mbalimbali za nchi.
Mm.
Kwa hiyo wanajifunza pia na vitu vya shuleni, sio lazima tu wakaenda nje ya nchi, hata
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo kumbe sio wakubwa tu.
pia ndani ya nchi. Yes,
Ni rika zote.
Unaona sasa, ndio maana nikakwambia huyu ana details, sema tu ndio hivyo. Mimi nikajua sasa kumbe ni wakubwa tu hadi
Unajua mimi mwenyewe
hata watoto.
unaona hivi vitu sasa.
mwanzoni nilikuwa nafikiri kwamba huenda ni vijana tu ndo ambao tuko target. Kumbe kuna wazee, kuna watoto, vijana tu.
Kuna watoto.
Yaani kila rika.
Tuendelee.
Ndio.
Emton.
Tuendelee.
Kwa hiyo ndo hivyo kwamba wanaweza hata wakaenda Zanzibar wakajifunza historia kule. Kuna vitu vingi sana vya historia Zanzibar. Mikumi, wakaona mbuga za wanyama, wakajifunza wanyama wana tabia gani na vitu vingine kama hivyo. Lakini wazee pia, kuna wazee nyumbani, bibi amekaa sana, unaweza uka usiku ukamspoil mama tena.
Ndio. Wacha.
Namtoa kwanza, ndio jambo la msingi sana hilo.
Ehe, unampeleka na yeye anaenda nje ya nchi kidogo akasafishe macho. Unajua akienda kule naye anafurahi. Unashangaa kama alikuwa anaumwa, anakuwa kidogo anapata uafadhali.
Anapona. Maana wengine wanafanya tu anajisikia kama anaumwa, kumbe
Yeah, kwa sababu unajua kukaa sana sehemu moja.
Bata ni therapy.
kukaa tu, yes.
Yeah.
Ni therapy. Na sisi ukiangalia mfano tour za Serengeti, Ngorongoro, Manyara,
Kukaa sana sehemu moja sio nzuri.
Mm.
wazungu wanaokuja asilimia kama sio 80 90 ni wazee wastaafu.
Yes.
Unakuta watu washajipanga panga, yaani wameidunduliza afu then pa wanakuja. Kwa hata sisi bata zetu kuna muda tunaamua bana, Disemba sio mambo ya kutoka Dar kwenda kijijini. Hebu tubadilisheni mfumo bana, tuwachukue wazee waje Dar, tuende nao
Okay.
Wajida.
Dubai. Yaani ni kitu ambacho unafanya kitu tofauti na mzazi anavyofurahi, baraka zinamiminika ndugu yangu.
Ndio.
Mimi na mifano mingi sana.
Yes, muhimu sana.
Kuna watu mimi nimetoka nao nimeenda nao Dubai, nikawatia blessings za nani za yaani mtu amerudi tu pa kapewa kitengo.
Okay.
Kwa hiyo kwanza bata zetu una enjoy, at the same time bata zetu zinakuwa watu wengi wanaziangalia. Kwa hiyo mtu akiona kabisa mtu kaenda kanani, kuna yani watu wengi wanakuwa blessed, wazazi wanafurahi, at the same time mind ina refresh.
Ndio.
Ukitoka ukirudi ukifungua mwaka mwingine, unakuwa mtu tofauti ndugu yangu.
Kwa mwingine kabisa yani.
Yeah, unakuwa mtu mwingine kabisa tofauti.
Mambo si ndo Johnson, unaelewa, lakini wife pale kambebe, familia, kila kitu, tunaenda zetu Dubai.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hapa ndani Tanzania, tuanzie hapa ndani Tanzania.
Yeah.
Ni maeneo gani ambayo inawezekana mtu anahisi labda mbuga tu, maeneo gani ambayo mtu akitaka kwenda, yani nyie mnasema kabisa, yani wewe njoo tuzungumze, tunakupeleka popote unapotaka.
Of course.
Yani nataka kupata zile details za labda kuna Mikumi, kuna nini, mnapodili napo ambapo kiurahisi kabisa bila changamoto yoyote.
Yeah.
Karibu sana. Na package zake ziko vipi, vitu kama hivyo, ili mtu aweze kufafanua, kwa sababu unaweza kumwambia unaenda Serengeti, Serengeti na kufanya kuangalia wanyama tu.
Yes, au
Kuna camping, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana.
yes.
Yeah, kwamba mara nyingi waga kwanza mara nyingi tunamuuliza mteja yeye anapendelea nini, kwa sababu kuna sehemu zenye refreshment ya kupumzika peke yake, alafu kuna sehemu zina sehemu ya kupumzika at the same time labda usiku kuna nini kuna happen.
Anataka nini?
Kwa mara nyingi tunamwangalia mteja pia tunamshauri bwana, labda mfano ukitaka kwenda mfano kama wewe ni mtu wa kurelax, bwana tunakupeleka Zanzibar. Zanzibar kuna hoteli za beach ambazo yani ukienda kule ni mna relax, yani ni kulala, kuamka, kwenda kwenye yani vile vitu ambavyo soft soft, kuogelea, sio mambo ya spa spa.
Okay.
Kwa mara nyingi kila mtu anakupa na nini na vitu vyake, lakini kuna mwingine bwana, mimi nataka nikienda Zanzibar usiku nikakiwashe. Kwa bwana huyu tunamchukulia labda hoteli za mjini mjini, kwamba hoteli kali mjini, lakini ya baada ya refreshment ya siku nzima, usiku kuna sehemu kuna samaki samaki kule Zanzibar, watu wanakaa wana have fun.
Yes, samaki, yes.
Kwa mara nyingi before kumwandalia mtu tunampicha kwanza mtu the way ana kitu anachokitaka kwanza, alafu pia tunamuongezea bwana ukitaka labda kama mtu anapenda wanyama bwana, twende Zanzibar, I mean twende labda twende Arusha.
Mm. Yes.
Arusha kuna vitu vingi, kuna day trip. Kwa kuna mtu anapenda akaangalia wanyama the same time usiku akakini na kikiwashe. Kwa hiyo tuna day trip, labda mtu akatoka akaenda Tarangire day trip, akaenda akarudi, then usiku anafanya nini? Tunamzungusha kwenye ma clubs na kwa mara nyingi tunaandaa kitu kulingana na matakwa ya mteja, at the same time tunamuongezea. Na sisi tunakushauri, tunachukua kwanza mawazo yako then tunayadigest kupata kukupa kitu ambacho kilichokuwa bora. Ya kwa zile sehemu ziko nyingi, vivutio viko nyingi sasa vingi sana Tanzania. Tukisema tuviongelea hapa tunaweza hata paka tusimalize.
Mpaka kipindi kinaisha.
Kwa mara nyingi tunachukua Mawazo ya mteja tunaongeza na yako, then tunapata kitu kizuri.
Yes.
Kitu kizuri.
Yeah, sure.
Kuna watu ambao wanataka kwenda China, wanataka kwenda sijui Dubai, wanataka kwenda sijui Urusi, wakatembee tu, yani ana nini wala nini. Lakini ni kama Happy, ana passport, ana visa, ana chochote. Mtu kama huyo mnamsaidiaje? Karibu sana.
Eh.
Karibu.
Kwa sababu kikubwa ni passport. Wanasemaga passport ni haki ya kila Mtanzania.
Tanzania.
Passport ina last kwa miaka 10. Mtu asisubiri mpaka apate yani safari itokee ndo anaye, kwa sababu kuna watu wanapishana na safari kwa sababu hawana passport.
Safari itokee ya ghafla ndo. Yes.
Imetoka safari ya ghafla ghafla, labda kesho kutwa bwana ndio uende tu hapo South Africa. Alafu ukicheki passport huna. Kuna sehemu, kuna nchi ambazo huwezi kutumia temporary passport. Temporary unaweza ukaitumia tu labda East Africa, lakini kuna nchi huwezi kwa sababu temporary unaweza ukaipata within a day temporary passport, lakini kuna nchi ambazo lazima una yani gamba lenyewe la kusafiria.
Yes. Yenyewe.
Kwa hiyo mara nyingi waga tuna mimi mtu yote tu akishakuja tu kwenye cycle yangu namuuliza una passport, kwa sababu tuna expect muda wote mtu anafanya nini, mtu anasafiri kikazi au sometimes mambo yanatokea tu, lolote linaweza katokea, yani yeah, ukajikuta unatamani kwenda.
Anasafiri. Lolote linatokea.
Kwa mara nyingi before yani mtu yote before mtu akitaka bwana labda anataka kwenda labda China, so tunaweza kumuassist. Passport inapatikana uhamiaji lakini sisi tuna uwezo wa kumuonyesha procedure step by step mpaka akajikuta anapata nini, anapata passport. Passport within 2 weeks unapata.
Mm.
Unajaza fomu, ukimaliza kujaza fomu utalipia 20,000, yani ni procedure za kawaida na mahitaji ni ya kawaida. Sio kwamba eti mtu kiomba passport tutaambiwa sasa kwenye account yako una hela kutoka nje nchi, tupe bank statement inaonyesha tena milioni 10. Hapana, passport ni haki hata ukiwa una zero balance kwenye account yako, as long as una uwezo wa kulipia passport toto ni 150,000, basi unapata.
Yes. Haki.
Kwa hiyo passport ni kitu ambacho hakihitaji uwe na hela nyingi sana kwenye account kupata.
Basi.
Kwa hiyo ni haki ya kila Mtanzania, na mimi nashauri mtu ni vyema akawa na passport, asubiri apate safari ndo aanze, kwa sababu unaweza kushangaa unapishana na safari kwa sababu ya passport.
Kila Mtanzania. Ya passport.
Ya kwa passport ndio kigezo kikubwa.
Kwa hiyo mtu akija labda hana idea kama nilivyowatolea mfano kwa ndugu yangu,
Yeah.
mnamsaidia kuanzia A mpaka Z.
ABC. Kama mtu hana passport tunampa procedure zote.
Mm.
Passport na kama passport anatoa uhamiaji, lakini tunampa procedure zote za kufanya mtu apate passport kwa haraka. Within 2 weeks, 3 weeks, labda itokee tu changamoto za hapa na pale, lakini mara nyingi passport ni ndani ya wiki mbili unaweza kupata passport yako. Kwa hiyo tunampa procedure na kumsaidia, bwana, kuna fomu unajaza hivi, unajaza hivi, ukipashapata passport sasa hivyo vikolokolo vingine kama issue za visa, kuna visa ambazo tunawaasisi kwenye kuapply kama za Dubai, kama za China, lakini kuna visa zingine zinakuwa zina process kidogo.
Okay.
Kwa hiyo tunazijua hizo process. Kwa hiyo unamuelekeza mtu, bwana, ukitaka kupata labda visa kwenda Marekani, kuna mahitaji haya haya na haya.
Fanya 1 2 3 4.
Wewe pambana, ukishapata tu visa, sisi makolokolo mengine tuachie sisi. Tutakutafutia hoteli Marekani, tutakutafutia yani watu wa kupokea, tutakutafutia yani logistics zote unazozitaka kuzifanya sehemu yako unayotaka kuenda, sisi tunakuandalia as long as una passport yako na una visa yako.
Nasimamia. Sawa, kwenye hata tunavyotangaza zile mention na vitu kama hivyo, mnaonekana mna packages tofauti tofauti, si ndio?
Yeah. Yeah.
Dada kaitikia vizuri. Sasa tunakuja kwako. Hizo packages ziko vipi? Mtu ambaye labda anataka kufahamu kwamba kuna package fulani, unajua unapozungumza kama hivi mtu anaweza kujua tu kila mtu lazima atafute milioni 1 na 500,000 au mtu atafute milioni 10 au, lakini kumbe inawezekana kuna mafungu tofauti tofauti.
Eh.
Unataka kwenda sehemu fulani kuna package fulani, lakini sehemu fulani, sehemu moja hiyo hiyo inaweza kuwa na package hata 2 3 4 5, vitu kama hivyo. Karibu sana uweze kufafanulia kwenye hili
Asante. Asante, taelezea afu bosi atakazia zaidi.
namna hiyo.
Sawa.
Okay. Packages ambazo sisi tuna deal nazo mostly. Ya kwanza kwa international tuna deal na package ya Dubai.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna package ya South Africa.
Mm.
Hiyo ya Dubai ndo kuna hii ya mwezi wa 4 ambayo tunaiandaa.
Okay.
Kwa mwaka huwa tunafanya mara mbili, mwezi wa 4 Pasaka pamoja na mwezi wa 12 Christmas.
Mm. Christmas.
Yeah. Alafu kuna package ya Dubai, ile ndo ile MSC Cruise.
Ile yenyewe ile.
Yeah.
Ile ndo nilikuwa najipanga na mama watoto tuangalie tunafanyaje.
Ehe. Ile bata lenyewe. So hizo ndo package zetu ambazo ni kubwa tunazifanya Flytoday Travel, na hizo packages, ndani yake packages huwa kuna vitu ambavyo tumeandalia.
Ndio.
Kwanza huwa tunaweka ticket kwenda na kurudi, alafu pia huwa tuna kuandalia visa ya Dubai, alafu pia tunafanya hotel kwamba kule ukifika utakaa wapi.
Wewe una enjoy tu.
Yeah, pamoja na transport ya kukutoa airport kukupeleka hotel na ya kukutoa hotel kukurudisha airport siku unaporudi, lakini pia na transport ya kukuzungusha siku utakazokuwa kule Dubai na activities utakazozifanya.
Ndio.
Lakini pia ya tukizungumzia ya MSC Cruise ya Durban, South Africa, ile Pia tuna arrange ticket ya kwenda na kurudi pamoja na activities ambazo utakazozifanya kule. Yeah.
Yeah, nikija kuongeza nyama, mfano kwenye package ya April
Kazi ya kazi hapo. Kazi ya kazi hapo.
Yes.
tunaondoka tarehe 17, inakuwa ni Alhamisi Kuu, tunarudi tarehe 21, ni Jumatatu ya Pasaka.
Ndio.
Okay.
Hii package mara nyingi tunaondoka sana na wafanyakazi, alafu na hawa vendors wa maharusi. Kama mnavyojua kipindi hicho unakuta kipindi cha Pasaka unakuta hamna kazi kwa mavenda, hamna
Okay.
Yes.
maharusi, hamna nini. Kwa hiyo hii package special kwa vendors wote, ma MC, sio watu wa chakula, watu wa mapambo, kwa sababu ni kipindi ambacho hata wao wanakuwa wanapumzika.
Yes.
Ukiacha kipindi hicho kwa hao mavenda hamna muda unasema eti unaweza ukakaa ukapumzika. Unaweza kumpeleka mtu Dubai afu ikaingia inquiry hapo ya harusi, MC akasema eti bwana eti mimi siwezi, yani haiwezekani.
Hawezi kukuelewa.
Kwa mara nyingi tumeziandaa sana specifically kwa wafanyakazi, ni kama vile kwa sababu tunaondoka Alhamisi Kuu, kuna baadhi ya ofisi wanaingia Alhamisi kazini, lakini tunaondoka jioni.
Ndio.
Mtu unaweza kaingia zako ofisini uko mguu pande. Yaani uko ofisini lakini uko mguu pande. Yaani ikifika tu saa 10 jioni, shwa tunakutana airport. Yaani mtu unashangaa zile siku 4 5, yaani umeshaenda Dubai na umesharudi. Yaani watu wanakutana manyoya tu mpaka labda uposti. Ndio unafanya ndio kwa kama hii package ya Dubai tarehe 17 April mpaka tarehe 21 April tumeandaa usafiri, tiketi ya ndege kwenda na kurudi, hoteli, bed and breakfast, visa ya mwezi mmoja, airport transfer, yani tunawachukua watu kutoka airport kuwapeleka hoteli na kuwarudisha airport siku ya kuondoka.
Ndio.
Tumeandaa games, tutafanya desert safari. Hiyo desert safari inakuwa na barbecue dinner and show, ni bonge moja la bata. Tunafanya pia city tour. City tour tutakuwa tuna multiple stop. Kuna watu wanapenda wapige picha kuna Dubai frame ionekane nyuma, kuna Museum of the Future zionekane. Kwa hiyo kuna Palm Jumeirah Beach, watu kuna pose ambazo ukienda Dubai bila kupiga picha background ikaonekana Dubai frame, ikaonekana labda Museum of the Future, au kuna ile Palm Jumeirah Beach, watu wanashika kidude fulani hivi, yani kama kigorofa vile, kama imepita pita kwenye picha, kama yani kama hujapiga picha hayo maeneo kuonekana sijui Burj Khalifa, yani inaonekana kabisa hujafika Dubai.
Lazima upige picha. Hujafika Dubai. Bado hujaenda Dubai.
Bado, bado.
Bado bado kabisa bado.
Bado.
Alafu pia tumeongeza kubwa kuliko, tutafanya yacht party. Nimekodisha yacht ambayo kama yacht party mnazijua, ili litakuwa ni balaa yani. Yani sio ile all white unajikuta bwana kila mtu bwana make sure una pamba moja nyeupe nyeupe.
Nyeupe.
Kwa hiyo tuna yacht party moja tutaifanya ya moto sana yani. Ya moto yani kubwa kuliko. Kwa katika hii package ya mwezi wa 4 hii sio ya kukosa.
Yani
Yani wale yani
epi una bahati? Epi una bahati umevaa nguo nyeupe leo ningekusema.
ni noma, yani hii package ya mwezi wa 4 sio ya kukosa kwa sababu hiyo yacht party itakuwa ni ya moto balaa yani. Alafu na mimi mwenyewe in charge nakuwepo kama kawaida.
Okay.
Mimi package zote ninazoziandaa na make sure mimi mwenyewe nakuwepo kwamba kuhakikisha kila kitu kimeenda sawa, at the same time kuwapa watu kitu kilicho bora.
Naenda sawa, yes.
Na tukiwa kule na mimi mwenyewe nikiwepo inafanya kwamba kama kuna kitu extra, yani sio tena mtu anipigie simu bwana kuna ABC, mimi mwenyewe nipo.
Yes.
Kwa na wateja wengi wanakuwa very comfortable nikienda nao kwa sababu unajua kule Dubai na team nafanya nao kazi, kuna watu napatana nao, lakini mimi nikiwepo nakuwa in between partners na clients. Kwa hiyo mta clients wakiwa na chochote mimi nipo, wananijua. Kwa hiyo communication inakuwa rahisi. Kwa package ya mwezi wa 4 hii sio ya kukosa kabisa yani. Tuna huu mwezi wa pili, unajua huu mwezi wa kwanza unaisha leo tarehe 31. Mwezi wa 4 kesho kutwa tu hapa.
Tayari mwezi wa pili.
Kwa hiyo tumeshaiandaa, ipo kwenye mitandao, ni nafu ni mtu analipa kidogo kidogo. Huu mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu katikati tuna make sure mtu ameshakamilika maripoti. Na toto nzima ya gharama zote nilizozitaja, tiketi ya ndege, visa, sijui hoteli na bata zote, airport transfer, kila kitu. Yaani kana kwamba ukiwa na 2.8 milioni 2 na laki nane ina cover kila kitu. Yaani wewe labda uwe na pocket money yako kwa ajili ya vitu vidogo vidogo shopping, na kuna muda labda unakuta hamna lunch. Lunch kule ni kama umekaa zako ofisini, umeagiza chakula cha 5,000, 10,000, ni vitu vya kawaida. Sio kwamba sijui lunch ya Dubai 100,000. Hapana, yani ni kawaida, ni umekaa zako ofisini, umeamua kula zako labda chakula cha 15,000, 5,000, 10,000. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa mtu kuna mwingine anaweza akasema sasa nikishalipia vitu vyote hivi niwe na keep na niwe na other pocket money shilingi ngapi? Yaani kwa package tulivyoiandaa, kwa sababu kuna siku nyingi katika hizo siku zote tutakazokuwa ni 5 days 4 nights. Tutakuwa kuna siku mbili zinakuwa zina dinner. Kama hiyo siku ya desert safari inakuwa na barbecue dinner and show. Kwa unakuta hauna gharama ya dinner.
Okay.
Hiyo siku ya yacht party ina dinner pia na soft drink. Kwa unakuta haulipii. Kwa mtu hata akiwa na 50,000 ya Kitanzania 50,000 tu ya Kitanzania. Tunaweza tukaenda naye na akajisoti na akarudi.
Tanzania.
Hapo tume exclude mashopping, maana shopping kila mtu na nini na uwezo wake.
Ah, hiyo kivyake.
Kila mtu na bajeti yake.
Yeah.
Kwa mtu anaweza kana nikitoa 2.8 niwe na milioni nyingine mfukoni.
Hiyo.
Ukiwa na milioni nyingine that's fine. Tena milioni na sehemu tunazopeleka kufanya shopping, milioni moja unaweza kujaza container.
Okay.
Ndio kwenye maduka fulani, yani machaka ambayo vile vitu cheap, vizuri alafu kitonga. Kwa mtu uko na milioni sio unaweza kufanya shopping.
Iko vizuri.
Unaweza kuwa na container lako limejaa kabisa container.
Na hapo bora umemsaidia rafiki yangu Johnson hapa.
Yeah.
Kwambia, wewe unajua msosi wa Dubai wewe? Una hela wewe?
Kawaida yani kama ukitaka kula sehemu chakula cha 50,000 laki, zipo hoteli za type hiyo.
Ah, zipo, zipo.
Ya zipo kama hapa Tanzania pia. Okay, ukitaka kuna sehemu ukienda Masaki uko chakula ukiagiza tu nani kiportion kidogo tu 50,000 laki. Kwa hata kule na kwenye zipo, lakini sehemu yeah.
50,000. Apitaji, yani akiona labda sehemu pale wanauza chakula bei, anazunguka na njia nyingine. Ndugu yangu hapa.
Yeah, kwa vitu viko very reasonable.
Yeah.
Yaani mtu ukiwa na pocket money hata 50,000 laki, unaenda na unarudi kwa sababu package imecover vitu vingi.
Yes.
Vitu vingi yani ambavyo yani ukiwa na 50,000 laki kwenye mfukoni tu tume exclude shopping, hapo tunatoboa wote vizuri kabisa. Kwa 2.8 kila kitu kina cover.
Unahisi kwa nini wateja wanaipenda FlyToday Travel Company Limited?
Wateja wengi nikichukua referral nyingi kwamba baadhi kuna watu washakwenda Dubai lakini hawajui kwenda na FlyToday. Baada ya ku experience kwenda na FlyToday wamejikuta yani before tulienda Dubai kuna kushangaa magorofa, lakini sasa ndio tumeenda kuenjoy. Sure, watu wana declare na especially baada ya yani ile day one. Mimi kuna watu nishaenda nao Dubai day one, mtu anakuambia brother, bidi tukuongeze hela kwa sababu hoteli kwanza hoteli inaenda kwa laza ni hoteli kali 4 star nzuri, yani ile bata la siku ya kwanza tu kuna baadhi ya wateja brother, bidi tukuongezee tu hela before kwanza kuna before, unajua before tulikuwa tunawaza mbona bei zako ndogo, tunahisi unaenda kutulaza kwenye madomitory kwenye madomu. Sure, kuna wengine walikuwa yeah, watu walikuwa na declare, lakini unashangaa unampeleka mtu hoteli 4 star, hoteli kali.
Ile mnadeka chumba kimoja.
Kibongo bongo hapa zipo, ukisema sio vizuri, lakini zipo hoteli kali.
Yes.
Kwa watu wanapenda FlyToday, kwanza tuna gharama nafuu. Unajua gharama nafuu ni watu pia kama watu verified wa uhakika.
Alafu huduma.
Mtu analipa kidogo kidogo na hela yako inakuwa iko salama, unaenda unakula bata la uhakika, sio bata tu la yani. Sisi hatuonji bata, tunakula bata. Kwa hiyo tuna kwanza tuna gharama nafuu, tuna respond on time.
Nakula bado.
Yaani mtu kitu cheki tu sisi simu moja, hata kwenye masuala ya tiketi. Yaani simu moja tu tiketi kiganjani. Unapata tiketi yako alafu unalipa. Yaani sisi tuna ile kwamba tuma hela kwanza sio na uki inquire tiketi utushakubaliana nani sio safari, muda wa safari na nini, tunakutumia kwanza tiketi yako ya ndege alafu ndo unatupa hela. Na sisi ukitutumia pesa hatuna hautume na kutolea. Yaani sisi tuna exact net, yani sisi mambo ya kutolea ni juu yetu.
Yeah,
Ya kwa sisi tuna sifa zetu mbili. Tuna gharama nafuu na pia tuko 24/7. Na sisi ukipiga simu hata usiku wa manane, simu zetu, kazi yetu ni masaa 24, 24/7. Ukigusa tu simu ni dakika 0, tiketi kiganjani, unasafiri.
Nimemaliza.
Yeah.
Karibu sana tupate mawasiliano pia kwa yule ambaye anatazama. Inawezekana anataka kuwasiliana na nyie, namna ya kuwapata, mnapatikana wapi na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Okay.
Asante. Sisi tunapatikana Kijitonyama, Kajenge Road, ndani ya petrol station inaitwa Barrel Petrol Energy.
Okay.
Tunapatikana hapo, na kwa namba za simu unaweza ukatupigia 0714 588 799.
0714 588 799. Tuirudie hiyo.
Ya 0714 588 799.
0714 588 799. Instagram?
Yeah, na pia Instagram tunapatikana kwa FlyToday Travel, FlyToday_travel_company Limited.
Instagram
FlyToday_travel_company Co_limited.
Underscore limited. Na limited ni LTD.
Yeah, pia tuna website ya LTES. Pia tuna website www.flytodaytravel.co.tz.
Okay. .tz.
Yeah, kwamba tunapatikana tu, watu wakiingia kwenye Instagram page yetu watakutana na vitu vingi sana yani.
Ah.
Yaani mtu amshua atakaye tu follow tu lazima tupe inquiry ya kutana naye Dubai, kwa sababu bata atakaloliona kule sio la mchezo mchezo.
Okay. Atajua tu. Alidanganyi. Unajua kuna zile za kutengeneza afu ukiangalia unaona hii yenyewe.
Yeah, sisi yenyewe yani
Hii.
Hii yenyewe, hii yenyewe.
vitu ni viwango yani. Yeah,
Mi nishaona, kwa hiyo sina wasiwasi kabisa yani. Unajua ukitangaza kitu ambacho una wasiwasi. Mimi tu hapa ndo najichanga. Oh, nafikiria sana hela natoa wapi?
Yeah.
Yeah, sasa inakuwa vizuri ukianza kuzichangia kwetu, zikikaa kwako yeye mjomba akimeza
Niende kidogo kidogo ndo uzuri.
nazitumia.
shoko atazitumia. Kwa hiyo sisi tumeweka akaunti na hela inakuwa iko salama, kwa sababu sisi kwanza tumekatia bima kila kitu tunachokifanya.
Inaingia.
Kwamba mtu asije akasema sasa Kampuni tukianza kulipa kidogo kidogo inakuwaje mambo yakienda tofauti?
Inakuwaje?
Mambo yakienda tofauti ya.
Kampuni kitu kikishakuwa limited company ni nyuma kuna watu wengi. Mimi niko mbele front kuongea, lakini nyuma yangu pia kuna watu wengi. Kwa mwingine atasema huyu mbona kama yuko peke yake. Limited company ina watu wengi. Tupo zaidi ya watu, kama tupo zaidi ya watu 7 nyuma.
Na watu wengi.
Na vitu vyetu sisi viko yani viko transparent. Bwana huyu kalipa, huyu kalipa. Sio kama mtu na ndio maana mtu aniwekee hela mimi mfukoni, anaingiza kwenye account ya kampuni, inakuwa accessible na mtu yoyote, director yoyote ambaye yupo Flytoday.
Kwenye akaunti ya kampuni.
Kwa hiyo mtu anakuwa yuko salama. In case of anything, labda alikuwa anawasiliana na mimi, alafu mimi bahati mbaya sipo, hela yake haipotei.
Hata huduma atapata tu.
Huduma atapata kila alicho, kwa sababu vitu vyote vinaonekana na mimi vitu vyote viko recording, na bwana huyu kalipa hichi, kalipa hichi, kalipa hichi, kalipa mpaka mwezi huu. Kwa hiyo hata akitokea mimi hanipati hewani, jina lipo, ofisi ipo, location ipo, anapata kitu chake na huduma aliyokuwa umejiandaa kuipata ataipata kwa kiwango kile kile, kwa sababu tuko wengi. Yani nyuma ya Flytoday kuna watu wengi sana, watu yani tunafanya nao kazi.
Leo Stylos anasema niwekeeni siti 8. Sio maneno yangu jamani, kaandika kwenye live chat hapa. Anasema niwekeeni siti 8. Ndugu yangu, namba ndio hiyo ambayo tumehitaji hapa.
Huyo tumetoa namba, tumetoa namba.
Chukua namba hiyo chap chap.
Huyo sasa tutawasiliana kwa sababu kuna ya mwezi wa 4 na kuna ya mdogo mdogo. Kuna yule mchezo tumesema mchezo wa kulipa laki tatu tatu kila mwezi mpaka Disemba, unakuta 3.6 tunaenda Dubai kidogo kidogo.
Mdogo.
Kwa hiyo sasa huyu tutawasiliana naye kama anataka ya mwezi wa 4 au ya mwezi wa 12. Ameitisha sana bwana Leo Stylos. Tisha sana brother.
Naomba nirudie ni 0714588799. Iko sawa namna hiyo.
Yuko sawa. Yeah.
Wacheki alafu waambie kuwekea hizo siti za watoto wakubwa, wanawake, wanaume, wewe tu chagua mwenyewe.
Yeah. Yeah, sure.
Mimi niwashukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Asanteni sana, na nina imani pia taendelea kuwafahamisha Tanzania kuhusiana na Flytoday.
Fly Today Travel.
Today,
Yeah.
Yes, jambo la msingi sana na la kuzingatia.
yes.
Asanteni sana.
Wauza bata verified.
Jambo la msingi.
Hakuna mwingine duniani.
Alisikia siku moja nahitaji akasema, hebu rudia tena, akasema hivyo hivyo.
Unajua bana, Flytoday nilichokigundua wana vinasaba vya customer care service. Kwa sababu imagine hauna passport, huna chochote, lakini ukienda wanakusaidia, unavipata hivyo vitu.
Yeah. Yes, unapata.
Lakini si hivyo tu, watakushauri kwamba bana, wewe kwenda kwenye hizi bata zetu unatakiwa ufanyaje, namna ya kuweka ile pesa mpaka ifikie kiwango cha package husika. Just imagine unakotoka usafiri upo, wanakusaidia, unapokwenda unafikia sehemu salama, unaporudi unarudi. Yani najaribu kuimagine hilo bata linakuwa ni zaidi ya bata. Sijui unanielewa? Nilikuwa namsikiliza hapa CEO anakuambia life this is
Mimi hapo
Life with this.
Life is this.
this is this.
Life this, maisha ndo haya haya.
Sasa hiyo unajua mimi huwa nakuwa naipenda sana kutumia chuoni. Mimi nilikuwa natumia it is what it is.
Okay.
Yani nimefeli, nimefaulu, ndio iko hivyo.
It is what it is. Ndio ishakuwa hivyo ya.
Kwa hiyo sasa na nafurahi na of course na vijana wengi ambao sasa hivi wanapenda bata kama kina Johnson hapa, wajitahidi, huu ndo muda wao bana. Unajua na maisha ni mafupi.
Maisha mafupi ya, hamna mtu anajua kesho yake.
Maisha mafupi. Kwa hiyo kama huyu kijana mwenye siti 8 huyo, da.
Ya, huyo ametisha sana. Alafu kikubwa zaidi kwamba huaga nawaandalia baada ya bata tuna, yani sisi Dubai hatulalagi kwa kifupi. Yaani Dubai utakuwa na chumba chako cha kuwekea mabegi, lakini hatulali.
Okay, yeah. Unalalaje Dubai?
Yaani kulala tunakuja kulala Tanzania. Kwamba usiku sisi ni kama popo.
Nalalaje yani?
Yeah.
Umeenda kula bata afu ulale?
Unaenda kula bata.
Ulale?
Nalala vipi sasa?
Unalalaje Dubai? Usiku sisi ni kama popo. Yaani kwa sababu kuna clubs nyingi kwa wanaopenda clubs, kwa sababu sio kila mtu anapenda club. Lakini watu wanaopenda clubs usiku natoka nao na arrange kwamba bwana leo tunaenda sehemu fulani.
Okay. Yeah.
Yaani ni bata juu ya bata. Yaani
Juu ya bata tu.
Alafu unajua uzuri ni kwamba yani mnakuwa kabisa na CEO.
hakuna kulala. Yaani
Vipi, just imagine yani CEO mnakuwa naye.
Yeye mwenyewe mla bata.
of course.
Yeye mwenyewe mla bata.
Sababu unajua kuna sehemu nyingine au kuna mashirika mengine bosi hauwezi ukamkuta kule.
Kwanza umjui,
Ikitokea issue ndo paka bosi si, lakini imagine uko na bosi the same pale mnakula bata wote.
yeah.
Unaona unakuwa na uhakika, unakuwa una assured kwamba kumbe niko na bosi.
Unakuwa na uhakika yani kwanza unakuwa salama, unakuwa salama ya.
Bana.
Hamna kitu kinaharibika.
Yes.
Mambo mazuri kabisa.
Yeah, sure.
Mimi nawashukuru sana.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Naam.
Tuko pamoja.
Yeah.
Sawa, sisi kamati ndio imefika tamati. Happy alikuwa anataka kuzungumza, njoo malizie basi.
Epi tutaongea vizuri kuhusu.